Mpira miguu hauna mteremko. Nakumbuka kuna mwaka Simba alipotezaga hapa na Wabotswana wale, Jwaneng sijui Galaxy sijui, na ilikuwa comeback ambayo Simba alishamaliza shughuli kule, lakini hapa ikatokea kitu cha ajabu ajabu hivi, kafanyika comeback hey, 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 na mambo kama hayo. UD Songo Simba alipata sare kule bila bila, sijui kuja hapa sare ya 1-1, Jose Luis Miquissone ndo introducing himself, right, na mambo yakawa magumu. Kwa hiyo tusi underrate kwa kiasi hicho mpira wa miguu. Ni mabingwa upande wao hapo, hatua hii hapa. Umeona hii hatua ukitoka hapa makundi, ambao ndo hatua ambayo Simba yupo, Yanga yupo. So mimi sio mtu ambaye nakaaga kwenye eneo hilo kwenye kuamini hivyo. Sema tu kwa sababu ya class, current form walionayo si Yanga na Simba, ukubwa wao walionao saa hii top 10 katika klabu zenye ubora barani Afrika, of course number 9 Yanga, number 4 Simba na vitu kama hivyo, muendelezo wa kuendelea kufanya vizuri michuano ya kimataifa, aina ya nyota walionao, uwekezaji ambao umefanywa na Simba na Yanga, no doubt kwamba tuna viashiria vya kusema tuna 80% hadi 75% timu zetu kufanya nini? Kufanya vizuri. Lakini sio kusema kwamba eti ni mteremko. No, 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 mpira miguu una matokeo ya ajabu sana bro, na si tu itakuwa imeanzia Afrika au kwa Tanzania, mambo hayo yapo hata ulimwenguni, watu wanaumbuliwaga na watu ambao ni wala huwategemei, si ndio? So kwangu mimi siwezi kuwa na moja ya watu ambao wanaamini kwamba eti Yanga anamchekea au Simba anamchekea. Wakacheze, waonyeshe umahiri wao, ukubwa ambao tunauona kwenye picture, si ndio? Kwenye makaratasi na sajili na vitu kama hivyo, investments, vitu kama hivyo. Alafu safari hii klabu bingwa kuna fedha hatua zote hizi. Kwa wachezaji wanaweza kaambiwa tu bwana, liwe jua, afe beki, afe kipa hapa bwana, sisi namna gani? So no, football hatuitazami hivyo, hatuichori hivyo. Yes.
Yanga wameamua kuchukua kocha msaidizi kutoka Malawi. Unahisi ilikuwa karata maalum kwa ajili ya wapinzani wao hawa ama ni uhitaji wa ndani ya Yanga kuwepo na kocha yule?
Yanga imekuwa na mafanikio ya miaka 4 mfululizo. Na hayo ni mateso. Unasema kutafuta njia ya kufika juu it's very easy. Ila kuendelea kusalia pale juu au kuboresha zaidi ulichonacho ndo mtihani. Kwenye kumaintain hilo, Yanga imetoka kusuasua wakiwa na Nabi wakati anaingia. Imestruggle ikakaa sawa, ikatengeneza timu bora sana, ambayo akaja Gamondi watu waliofia, lakini naye akaendeleza ikawa bora sana. Umeona hapo kwenye bora nikasisitiza zaidi. Anatokaje? Kauanza msimu wa 24 25 kwa kusuasua, akapoteza michezo mitatu. Nakumbuka mchezo wa klabu bingwa dhidi ya MC Alger nao ilikuwa ni kocha Ramovic alivyokuja, naye akabondwa. Lakini baada ya hapo Ramovic akawaka hivi baada ya kutoka, nadhani ilikuwa wametoka Kongo 1-1, Dube anachomoa ile. Yanga kaona hey, kumbe klabu bingwa hatujatolewa bado. Wakati washapoteza michezo miwili na sare hiyo moja. Lakini waliona kumbe inawezekana hivi. Yanga ikawaka hivi ndani nje, ilipiga watu 6, 5, 8 ngapi hivi na mambo kama hayo. So kila hatua ya kwanza huaga ina changamoto, ina vitu viwili. Either uanze kwa moto sana au uanze kwa kufaniki, kwa kuchechemea. We good. So akaingia Hamdi akakuta upepo mzuri, kapita nao. Mwisho wa siku kamaliza, kamfunga Simba, kabeba kataa taji. Kametwaa taji. So kwangu mimi naamini ujio wa kocha huyu baada ya vitu ambavyo pengine kuna ripoti ya awali lazima itoke, si ndio? Jambo lolote lazima iwe na ripoti. Timu amekuja kocha mwezi wa 7 mwishoni kwenda wa 8, kakaa Agosti, Septemba, Oktoba hii hapa. Bwana, kabla ya ripoti ya miezi mitatu ya robo ya kwanza ya msimu, tumeona miezi miwili ya kwanza tumechechemea pahala fulani. Nini kifanyike? Kocha huyu msaidizi amepata maradhi, anaumwa. Tunafanyaje kocha? Kocha anaelemewa, anatakiwa apate kocha msaidizi. Okay, unahitaji kocha wa aina gani? Nahitaji kocha ambaye kutokana na resources tulizonazo, aina ya wachezaji tulionao, tunahitaji kocha mwenye ufundi fulani. Unaamini kocha akija kocha wa aina hii utaweza kusaidiana naye? Yes. Leta kocha fulani, mfanya homework yao, mawasiliano yamefanyika, ameletwa kocha huyu kwa anakuja kuongeza nguvu. Na kocha huyu ni kocha ambaye anaamini kwenye kumiliki mpira muda mrefu, kucheza soka la kufurahisha. Ameshaonekana Folz ni mzuri zaidi, timu yake kuwa na hali ngumu sana kuachia nafasi ya wewe kupata goli.
Wanacheza direct football. Wanakaa wanakuacha wewe uje, wanachukua mpira, wanakuzuia, wanakuattack kwa haraka, si ndio? Tuliona hata ile nafasi ambayo alikosa kuwa siku ya Simba na Yanga, unakumbuka? Kwa wana attack kwa haraka sana, wanafanya transition, wanatoka kwa haraka sana kwenda kwako ili wasikae muda mrefu na mpira. Huyu anakuja kuongeza nguvu. Wakati tunatoka tusiwe na haraka, tuhakikishe kule juu kuna watu, tucheze kwa space, ndio? Watu wanaenda wide, waende wide, wanaobaki kati, tupiga long range passes, watu wanajaa kati, kina Pacome hapo, kina Max hapo, kina Mudathiri haya, whatever, iwe Kouma, iwe Dumbia, vyovyote vile. Tukae na mpira kwanza, tucheze nao, tujidai. Sex football, ndio? Watu wana hesitate, unaenda kulia, unaenda kushoto. Imekaa vizuri, turudi nyuma, tucheze tatu miliki. Andambwile yupo, atarudi na mpira bara, au kama ameanza bara Conte, you never know. Lakini tuna mafullback wa aina gani? Mafullback wetu ni watu ambao wanashambulia muda mrefu. Kule kuna Israel Mwenda, huku kuna Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, whatever, au labda yupo yule Boka. And that's why unaona kocha alikuwa anamtumia Boka zaidi kuliko Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Kwa nini? Amekaa na Zimbwe hajamaliza wiki 5. Yaani Zimbwe Yanga hajakaa na kocha wiki 5. Kakaa naye yani hivi na hivi wiki 2 tu. Unaweza kumtumia mtu huyo, lakini unaye mtu ambaye umekaa naye miezi 3 mfululizo Boka. Kwa sababu gani? National team call up zilikuwa zina Shabalala zinabidi majukumu yake ya national team. Umeelewa eh? Kikosi chote cha Yanga hakijawahi kukaa pamoja njui siku 35. Walikaa siku 12, timu ikaitwa itwa ikaparanguka. Wakaja tena baadaye wakakutana siku 13. Kwa hata siku 30 hawajamaliza wakiwa wametimia full squad. Kwa hiyo ni changamoto pia. Na ukifuatilia hilo, aina ya nyota alionao na potential iliyopo katika hizi mechi chache 7-8 ambazo washacheza Yanga, amekibadilisha kikosi cha kwanza mara 4. Diarra peke yake ndio mchezaji aliyejirudia kikosi cha kwanza mara 6 mfululizo.
Kwa namna ambavyo mwenendo wa kikosi cha kwa timu ya Yanga kwa mechi zilizopita, kumekuwa kuna kelele sana nyingi sana za mashabiki, mara hatutaki kocha, mpira unaocheza sio mpira wetu. Hili jambo wewe unalionaje, kwamba ni kocha hafiti kwenye mfumo wao Yanga waliozoea, kwamba ubadilishe kocha ama tubaki kwenye process kama yeye anavyosema kwamba yupo kwenye process, tuendelee kumsubiri?
Mshabiki sio mtu wa process, ila mimi mtu wa process, naamini kwenye process. Wadau wa mpira ambao nao wanajiita wachambuzi sio watu wanaoelewa neno process. Wao wanaamini kwamba Yanga ni bora, Yanga imefika pale, inatakiwa iwe na muendelezo. Wako sahihi. Yaani mshabiki yuko sawa, mdau wa soka ambaye naye ni mchambuzi, ila alisomea mambo ya mahafali, procurements, mwingine mwanasheria, lakini naye ni mdau wa soka ambaye anaitwa mchambuzi, naye ni sawa. Lakini ukikutana na George Ambangile kocha, hawezi kukuelewa hilo swali, au Geoffrey hawawezi kukuelewa, au mtu kama Edgar Kibwana. Wale ni wachambuzi wa soka na michezo. Hawa watakwambia kocha anatakiwa kusalia. Nimetoa sababu hapa tatu. Timu haijakaa pamoja muda mrefu, hawajuani, kocha hawajui. Kocha amepewa project ya muda mrefu, sio short term plan. Ingekuwa short term plan hata Hamdi angebaki. Ingekuwa Yanga wanataka short term plan, Hamdi ange na Aucho angebaki. Ila kwa sababu walishaamua tunafuta kwa 70% ile Yanga tunayoifahamu. Ndio maana mtu kama Aucho kaachwa. Kwani Aucho hajui mpira? Si captain wa Uganda, si captain wa Singida, Gamondi si yuko kule. Anafanya vizuri, afanye vizuri.
Fanya vizuri.
Wewe ungeweza, ungekuwa kocha wewe, narudia hili swali tena kwa mara ya 4. Wewe ungeweza kumwacha Aucho ubakie na Andambwile? Wewe ungeweza?
Ingetegemea na mahitaji yangu kwamba nahitaji nini kwa wakati huo.
Ndio kocha umefika, Aucho pale 4 times consecutive champions, the Cranes captain. Wewe ungeweza kumwacha Aucho ubakie na Andambwile ambaye humjui, hajacheza, huna klipu zake, huna rekodi yoyote. Ungebakia naye wewe?
Sio rahisi.
Lakini Hersi na jopo lake waliingia kichwa ngumu, wakamwachia Aucho, wakamuongezea mkataba miaka 2 Andambwile. Kwa hiyo unatakiwa kidogo ufikirie wanataka nini, long term plan. Kwa hiyo lazima ukubaliane na matokeo. Leo hii Andambwile tegemea, kuna mtu anatamani Andambwile akae nje? Very simple question.
Sidhani kama kuna mtu.
Fadlu yule kumweka Okejepha captain wa Nigeria afu unaanza na Yusuf Kagoma, ungeelewa?
Ndio. Haikuwa rahisi.
Ilikuwa rahisi kumwanzisha Fabrice Luamba Ngoma afu muweke nje Fernandes Mavambo. Wewe ulielewa? Watu wa Simba walimuelewaga Fadlu pale?
Mwanzo hakumuelewa, nafikiri baada ya pale wakaanza kumuelewa.
Ala. Sana nadhani unanielewa point yangu namaanisha nini.
Ndio.
Tuamini kwenye walimu, tuamini kwenye hawa wataalamu. Wachezaji wamesajiliwa, wamewakuta, wengine wameletewa, si ndio? Wengine wamewapendekeza. Anaambiwa bwana, mchoro wetu sisi tunafika goli letu ni pale, sawa. Lakini kabla ya hapo kuna there is no mission without vision. Mashabiki na wadau wanataka mission. Vision yako ni ipi? Wewe ukiulizwa makubaliano ya Folz na Yanga ni yapi, wewe unayajua? Hiyo ndo vision.
Tumeona Boka amecheza wakati Mohamed Hussein akiwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Bila shaka Mohamed Hussein alikuwa akionyesha ubora wake akiwa kule. Kwa ubora alionyesha Mohamed Hussein na Boka, wewe hapo ni nani unaona ni zaidi kuliko mwingine?
Mohamed Hussein akiwa timu ya taifa.